Yeah? Haleluya. Mungu akikuokoa ama Yesu akikuokoa, kuna kitu kinaletwa muungane na yeye. Amen. Mkishaunganishwa na yeye, maisha yako yanaenda yakibadilikaga pole pole. Pole pole. Pole pole. Unatoka utukufu huu, unaenda ule mwingine, unaenda ule mwingine, hadi uwe na kimo kama cha Kristo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Na tunakuwa watu wa kufanya nini? Wa kukubalika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi si mali ya wenyewe. Ati ukiambiwa imba unasema leo siimbi. Inafaa kama ni mtu yuko na kiboko wa kucharaza kama 4 5, maana umekataa maneno ya nani? Ya Mungu. Ama uambiwe uende kabisa, maana wewe ni magaidi. Hebu uliza mwenzako kama ni magaidi. Bwana asifiwe. Unaambiwa fyagia unakataa. Unaambiwa chota maji unakataa. Unaambiwa fanya mkono hivi wewe, unakataa. Unaambiwa nyanyua mikono umwambie Yesu ni Bwana, wewe unaweka hivi. Magaidi. Wewe si wewe. Una mwenyewe. Na mwenyewe ndio amenituma hapa.
Amen.
Nishikishe haya maneno kwako.
Amen.
Ya kwamba wewe ni mali ya mwenyewe.
Amen.
Inafaa uwe katika neema ya Mungu. Ukubali Roho Mtakatifu akuongoze.
Amen.
Maana malengo yetu yako nje ya Roho, ndio maana hatuendelei. Na ndio maana nikiwa kwenye madhabahu nasemaga kama msichana amefika miaka 18, Bwana asifiwe, serikali inaruhusu aolewe. Sasa badala ya kuhanyahanya, tafadhali olewa. Tafuta Bwana. Tafadhali uole. Si mseme tafadhali ufanye nini? Kijana kama umefikisha miaka 18, wacha kukaa soso, macho yako yaliwekwa saligogo za black. Amen. Bwana asifiwe. Oa. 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 Na ukioa utakuwa na adabu kidogo. Badala ya kila mtu akipita hapo unasema ai, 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 hapa nikamsukuru. Bwana asifiwe. Oa. Tulete hapa tuimbe, tuimbe. Haleluya. Na urudi uende kwako. Bwana asifiwe. Neema ya Bwana ikujae. Haleluya. Na nyinyi wanawake ambao mabwana zenu waliaga dunia, Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kama una nguvu, olewa. Olewa. Pata Bwana kuletea hapa. Wacha kuzunguka manyumba ya watu. Pata Bwana ufanye nini? Sasa wewe unazunguka manyumba ya watu na Jumapili uko hapa, uko hapa unaimba, hakuna mahali unaenda, hujui njia, hujui maendeleo, hujui kila kitu. Olewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wale wazee ambao waume zao wameaga, na wewe unajisikia ni mzee, haleluya, njoo tukupe kazi ya kushauri wale wamama walio wachanga katika ndoa. Bwana asifiwe. Au ni hela? Ha? Au ndigwĩtĩkia we. Hapo huwezi kubali, maana unasema na yule msiku nilikuwa naye ingawaje si wangu sana, lakini anafanyaga mambo. Anafanyaga nini? Anafanyaga mambo. Si wangu sana, lakini anafanyaga na mimi namjua mke wake na watoto wake. Tang'olewa macho. Olewa. Bwana asifiwe. Tujishikanishe na nani? Tujishikanishe na nani? Na Yesu. Bwana asifiwe. Aha, ndio. 20 inasema nini?
Mstari wa 20, maana mlinunuliwa kwa dhamana. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Ati mlifanya nini? Mlifanya nini? Mlinunuliwa kwa neema. Bwana asifiwe. Kwa gharama kubwa. Bwana asifiwe. Sasa ni juu yako kumtukuza nani? Mungu. Bwana asifiwe. Wachana na dunia. Si ndio? Kuna mama mzazi wetu, mama ya mke wangu, kuna wimbo wa sahau anasema, wihoke Mwathani Wake ndukahotwo, umwamini Bwana safarini, umujue vema bila shaka, na hata we ukipata tabu, umukononi mwake hautashindwa. Nimeimba hivyo kwa sababu ya kina Jeff hawajui Kiebrania na wale wengine na kina John. Sasa nimeimba hivyo uelewe. Umtumaini huyu. Bwana asifiwe. Aliwanunua kwa gharama, na aliwanunua ili mumuishie na ili mumutukuze. Mtukuze Bwana katika safari yako. Mtukuze Bwana katika maisha yako. Mtukuze Bwana katika hali zako zote, na wewe utabarikiwa. Sema nitabarikiwa. Wakolosai 3:16.